Kuwezesha nchi kama zilizofanya mageuzi makubwa kwa haraka kama Singapore. China na ukubwa wake na watu bilioni 1 na pointi ilienda kujifunza kwenye nchi ya watu milioni 2, ndio ikaweza kuondoka kwenye umaskini. Sasa hivi China imekuwa nchi yenye uchumi ya pili duniani, lakini ilijifunza kwenye kanchi kadogo, lakini waliwekeza kwanza kwa raia wao na sekta ya nchi na sekta binafsi ya Wachina zikaungana, ndio wanaotujengea mabarabara, wanafanya nini na serikali inawawezesha, na sisi tunataka kuiona Tanzania ya namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tulikuja na wazo la kuwa na huo mfumo wa uchumi unaotufanya tunafikiri kwa pamoja, social market economy model for Tanzania, mfumo wa soko jamii, sio mfumo wa soko huria tu kushindana. Lazima tuanzie mahali ili tuweze kuwa na ushindani mkubwa. Kwa namna hiyo, Mheshimiwa Waziri, dira ni nzuri kwa kweli, ila tunaomba utashi wa kisiasa wa kuiishi hii dira uwepo kwa kumtazama kila Mtanzania na kuwa na uchungu na vilivyo vyetu.